Mambo vipi?
Goa, lakini tukubaliane, mimi hapa na majina 18 ana ruksa kutoka yote, Ana ruksa kutoka hapo, tuko pamoja hapo inshallah.
Yana ruksa kabisa, muda upo.
Mimi bwana, kwa jina binafsi naitwa Cheka Saleh na Solo Singilimo Mfaume Mwani Mwani Ngaleni Digalu wa Digogogo Jogaya Bangusilo Mkoma Nyamazikola Tobo wa Tobo Mwiti Mduu Paladeke Unyoke kula waisi marehemu mtarajiwa wote litatusi pamoja na wewe mwananchi namba moja Tanzania. Ukisikia mwananchi namba moja ndo mimi hapa kama nilivyokutajia. Twende kazi.
Jana tumeweza kushuhudia mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ukichezwa, mchezo ambao ulikuwa umevutia mashabiki wengi. Na jana pia mchezo huo nyinyi kama Young Africans mlikuwa mnaangalia matokeo pale ndio yaweze kuwapatia mwelekeo wa ligi kuu, na tumeweza kuona wameweza kugawana pointi. Wewe unadhani matokeo yale pale yana mchango mkubwa sana kwa wewe kuweza kuchukua ubingwa?
Mimi ndugu yangu, yale matokeo ya jana jinsi yalivyotokea kati ya Simba na Azam, kwa sababu kama wenyewe wanavyojielezea si baba mkubwa na mdogo ni sawa, lakini sisi hatuwezi kumtegemea Azam wala kumtegemea Simba. Mmoja wapo amfunge, mmoja wapo ndio sisi tufanye mambo yetu ya heri. Mimi kabisa hilo swala nilikuwa nalijua kabisa. Yanga kama Yanga, Dar es Salaam Yanga Afrika, kwa sababu ndugu yangu Yanga ndio timu ya kwanza kuzaliwa hapa Tanzania, ndugu yangu, lazima hilo ulielewe. Simba katoka kwenye ubavu wa Yanga, lazima hicho kitu kielewe. Na ndio maana kuna swali moja japo limetoka nje ya mstari, kuona mashabiki wengi Yanga. Yanga hahitaji mashabiki avuti njoo njoo, Yanga unakwenda mwenyewe kutokana na utaalamu wake wa kucheza soka. Kwa hiyo sisi hapa tuwezi tukamtegemea Simba amfunge fulani sasa ndio tuwe bingwa. Sisi tunajielewa na sisi sasa hivi ndio tuko gagali. Sasa hivi mimi Mzalamo tunaleta wao wala kauli wanasema ubaya ubwela, sisi kuna kauli tunasema ugimbi ugerukila mkata. Ubaya ubwela, ugimbi ugerukila mkata. Ndugu yangu, kifupi chake umepiga kinywaji kizuri, iwe juisi iwe togwa iwe nini na nini, we mwenyewe unaonja hapa kabisa, na pishka mko wawili watatu, mnakiona kitamu. Haya, wapeni wahusika mlioalika, basi kwenda kule ndugu yangu, kile kichakula chote cha uchungu, kinywaji cha uchungu, kama chakula cha uchungu. Kwa hiyo ndio ule ugimbi ugerukila nini mkata, ndio inamaanisha hiyo hapo. Lakini mimi ndugu yangu nakwambia ukweli, Simba ikichukua ubingwa, mimi ndevu zangu hizi zikaga wiki hizi ndevu mimi zishajaa, zikikaa mwezi ndugu yangu, zikikaa miezi miwili ndevu za huyo bwana huyo hapo takataka, huyo mwandaje kushoto yako huyo, si huyo hapo huyo ni zikikaa yani miezi miwili zile pale ndevu zinapigwa soko. Simba ikichukua ubingwa, mimi ndevu zangu hizi rafiki yangu sinyoi miaka miwili. Sasa siji nitakuwaje? Si nitakuwa sokwe, si nitakuwa nyani, siji nitakuwa chatu. Simba mimi nakwambia achukue ubingwa wa Yanga, ile goma ndio limewaka. Iwaona kanyaga twende gusa achia na nini, ngome hapa ndio inaeleweka. Simba angalia ndugu yangu, hata wewe kama unaelewa, mimi mpira siku nyingi nilikuwa nauangalia. Yanga sijaipenda leo, sijaipenda jana. Mimi Yanga nimependa enzi hizo, mpaka kuna kipindi nilikuwa naenda shtikati nisharuka mpaka uwanja. Uwanja huo Taifa wenyewe sasa hivi wamebadilisha majina nini. Kule sasa ilikuwa na jukwaa letu linaitwa Green Stand. Ile unaenda kukaa juu huko. Green Stand Simba kule mini stand kule au vipi? Ndio wanatulia wao. Lakini sisi wapo tunapokuambia mpira mpaka ileo kwa jinsi tunavyoiangalia Simba na lolote ana chochote. Na mimi Simba shaniwahi kunitia wendo wazimu, nilishawahi kutoka Taifa mpaka nyumbani kwangu ninakoishi Vingunguti, nilikimbia kwa mguu. Goli la Mavumbi Omari. Hiyo siku hiyo ndo niliingia kwenye chinja la Simba. Tangu leo sirudii tena, na mwanzo na mwisho na marufuku. Lakini ndugu yangu nakupa kauli kabisa thabiti. Simba timu wana. Simba anakata upepo mapema. Yaani Simba anazimika. Anazimika, yani anakata upepo mapema. Wewe mwangalize dakika za kwanza kwanza, utasikia kaenda si Mpanju si nini? Mpanju. Ana mtu na Simba kwa wachezaji kama wale Mpanju anaokimbia kama kibelenge, sio Mpanju. Simba walikuwa na mchezaji anaitwa Sande Juma. Sande Juma mita 2 anauacha mpira hapo anaurudia nyuma huko mpira watu wameosha. Huyu Mpanju hajamfikia hata Sande Juma, mimi nakwambia ukweli. Kwa hiyo Simba kwa wachezaji wa namna kama hiyo ni kawaida yao, lakini Simba walale waote, swala la ubingwa nasema ngo, na hii kila ubingwa aliyokuwepo shirikisho hii wakivuka nusu fainali Mungu mwenyewe kawasaidia, lakini sidhani kwa timu ile pale inakata upepo inazimika mapema kabisa. Lakini Yanga sasa hivi, hebu iangalie, tuna mtaalamu bwana, kwambia umbea kaja wa viungo pale ndio anaigusti Yanga sasa hivi. Yanga sasa hivi ikata upepo la Yanga mpaka 120 sasa hivi inaenda.
Tunaona Chama sasa hivi anafunga.
Huyo moto huyo afai, huyo mzalamu anaitwa Digo Kahingwe Dibwela Hingwe Kalawa munu kaingira munu, sijui unaelewa maana yake. Katoka mtu kaingia mtu, ndio Dingo Kahingwe Dibwela Hingwe, yaani katoka Aziz Ki kaingia Chama, Mambo yanaendelea. Sasa Simba kumwacha yule Chama kusema babu, watajijua wenyewe na umbea wao na unafiki wao, lakini sasa Chama tunasema mtu wanaona aibu, wanasikitika, lakini hawana jinsi la kufanya. Nakwambiaje bwana, kwa heri Yanga, tungojee iende kwenye ubingwa, alafu mengine siku nyingine uje tuongee vizuri zaidi na zaidi.
Mechi ya tarehe 8 unawaambia nini?
Mimi sina shaka, sina hata pressure, hata kugagaza, yaani kusuala la kucheza na Simba. Kwanza haya Simba sasa tumfikirii. Simuona wale watu tuliwakunguta goli 5 wale. So walifanya wameenda, alafu wanageuka. Wazalamu tunasema wabwela kibirubiru msanga. Yaani katangulia mbele, alafu anageuka, alafu anaingia nyuma, ndio anaingia chumbani kwake. Kwa hiyo yule kaingia nini? Kibirubiru msanga. Kumbe amejiroga wenyewe. Ndio kwenda kumloga, alogeki. Najua kwenye mpira hamna uchawi. Hata kauli inaweza ikaloga. Lakini alikwenda kumloga, alogeki. Wamejiroga wao wenyewe. 5 hizo na Dube getulia na Lilazizikila kugonga mwamba ziko zinawahusu 8 au 10. Kwa hiyo tarehe 8 Simba tumfikirii wala tumdiskasi. Yaani tukutane hapo uwanjani, alafu kama ubaya ubwela, ugimbi ugelukila mkata, mambo yanaenda kujulikana hapo. Sina lingine la kuongea ndugu yangu.
Asante sana.
Ashala.